Kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba 2 Kagera Sugar 0. Matokeo haya huenda yakawa ni ya kawaida, lakini kutokana na mechi inayofuata ni ya watani wa jadi, basi matokeo haya ni ya muhimu, kwani yameongeza morali zaidi kuelekea mechi hiyo, huku ukizingatia Yanga ametoa sare ya 0-0 katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Gwambina FC. Mengi yamejitokeza katika mchezo huo, yaani nikikwambia kimbinu basi tunaweza kuchambua hadi kesho na bado tusimalize. Lakini kwa leo acha niangazie kiundani goli la pili, goli lililofungwa na Saidi Hamis bin Jumaa NDEMLA katika dakika za nyongeza kipindi cha kwanza. Kwa nini nimelichagua goli hili na wala sio goli la kwanza la penalty ya John Bocco? Kwa sababu goli lenyewe ni matokeo ya counter attack. Hapa kuna muunganiko wa wachezaji watano wa Simba. Kila mmoja ametimiza jukumu lake la msingi kuhakikisha goli linafungwa. Magoli kama haya huwa hayatokei tu, bali hufanyiwa mazoezi uwanjani na kutumia mbinu mbalimbali ili kufanikisha counter attack. Je, ni mbinu gani zilizotumika? Baki na mimi katika uchambuzi huu. Hapa nitakuonyesha kiufundi ili timu ifunge kwa shambulizi la kushtukiza inahitaji kuwa na aina gani ya wachezaji, lakini pia utajua jukumu la kila mchezaji katika goli hili kiufundi. Kuelekea katika dabi ya Kariakoo, kuwa karibu na SoccerData, kwani kila siku tutakuwekea mfululizo wa uchambuzi juu ya mechi hiyo. Baki hapa kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Lengo letu ni kukufanya uzifahamu kiufundi mbinu za makocha wote wawili, lakini pia upate uelewa mpana zaidi juu ya mchezo wa soka. Lakini pia usisahau kutufuata katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kagera wanapata kona. Kabla hawajaipiga, angalia jinsi Simba walivyokaa. Katika eneo hili lote kuna wachezaji 9 wa Simba pamoja na golkipa wao, huku Kagera wapo wanne tu. Kinamba Simba wamejiandaa kufanya shambulizi la kushtukiza. Mbali na faida ya kinamba, tazama mikao ya wachezaji wa Simba. Hapa mbele kuna Jonas Mkude, Ajib na Kapombe. Hii inamaanisha kuwa mpira wowote utakaopigwa chini kwa vimo vya wachezaji hawa watatu basi utakuwa chini ya Simba. Mpigaji kona wa Kagera aliingia mtegoni. Simba kupitia kwa Kapombe wanaokoa mpira, lakini aina ya uokoaji sio wa kubutua. Baada ya migongano kati yake na mchezaji wa Kagera, mpira unadondokea karibu na Dilunga ana unasa. Hadi mpira unamfikia Dilunga katika eneo hili, kitaalamu kitendo hicho huitwa transition, yaani kipindi cha mpito. Acha tuchimbe hapa kiundani zaidi. Kipindi cha mpito katika soka kipo katika aina mbili. Kwanza ni kipindi cha mpito kutoka kushambulia kwenda kushambuliwa, yaani transition from attack to defense, na kipindi cha mpito kutoka kushambuliwa kwenda kushambulia, yaani transition from defense to attack. Acha tuingie dimbani kuona vipindi hivyo vya mpito jinsi vilivyogawanyika. Uwanja umegawanyika katika maeneo matatu kiufundi, ambayo ni ukanda wa chini, kati na juu. Kwa kimombo unaweza sema ni low zone, middle zone na high zone. Hivyo tunaweza kupata vipindi vingi vya mpito kulingana na eneo la uwanja. Kwa mfano, goli hili la Simba limetokea baada ya Simba kuupokonya mpira kutoka kwenye umiliki wa Kagera Sugar wakiwa katika uwanda wa chini, yaani lower zone. Hivyo hii kitaalamu huitwa kipindi cha mpito kutoka kushambuliwa kwenda kushambuliwa kutoka uwanda wa chini, yaani transition from defense to attack in low zone. Hadi kufikia hapa kuna picha unaanza kuipata. Acha sasa tukaliangazie goli la Simba kwa kutumia ujuzi huu. Hadi mpira unamfikia Dilunga, tazama wachezaji wa Kagera walipo. Nyuma ya mpira kuna wachezaji 6. Maana yake kuanzia hapa kuja huku kuna wachezaji wanne wa Kagera wamesalia. Na hapa Simba ina wachezaji wanne tu, yaani Chama, Ajibu, Dilunga na NDEMLA. Hii ni sawa na kusema ni 4 against 4. Kiujumla hapa tunaona vitu kadhaa. Kwanza, Kagera ina idadi kubwa ya wachezaji katika nusu ya Simba. Pili, Simba inajilinda kwa kutumia wachezaji wengi kwa kutazama waliopo nyuma ya mpira. Yaani Simba wapo 7 ukimjumlisha na Beno Kakolanya, huku Kagera wapo 6 pekee. Tatu, kuna umbali mrefu kutoka lango la Simba hadi katika lango la Kagera. Na nne, tunaona nafasi kubwa ya wazi kwa timu kushambulia kwa kushtukiza. Hivyo kinamba na jinsi wachezaji Kaa Simba wana faida, lakini faida hiyo huja kama wachezaji wenyewe watatimiza majukumu yao ipasavyo. Hadi kufikia hatua hii tunaweza kuangalia wachezaji watatu tu. Kwanza ni mchezaji aliye karibu na mpira. Hapa namzungumzia Ibrahim Ajibu. Kwa nini Ajibu? Kwa sababu yeye ndiye aliye juu ya Dilunga. Maana yake Dilunga angependa kuupeleka mpira eneo la mbele zaidi. Mchezaji wa pili ni yule mwenye mpira. Hapa ni Dilunga. Dilunga tunampima kwa uwezo wake wa kupiga pasi muhimu au kukimbia na mpira kwa kasi. Na mchezaji wa tatu ni mchezaji asiye na mpira. Hapa ni Chama na NDEMLA. Wao kazi yao ni kukimbia katika maeneo muhimu yenye uwazi mkubwa ili kupokea pasi ya wazi na hata kufunga. Wachezaji hawa wote wanne wanaunganishwa na kitu kimoja, nacho ni uwezo wa kufanya maamuzi, yani decision making. Kwa mfano, Dilunga mwenye mpira apige pasi kwa nani? Apige wapi? Apigaje pasi au achukue muda gani ndio apige pasi? Unaweza kujiuliza pia, je, Dilunga ni wakati gani na wapi anatakiwa kukimbia na mpira, kwa muda gani na kwa mikimbio ya aina gani? Lakini pia kwa wachezaji wenza wasio na mpira kama Chama na NDEMLA, je, nao wanatakiwa wakimbie wapi? Je, watengeneze nafasi kwa ajili yao au kwa ajili ya wachezaji wenzao? Je, wanatakiwa kufanya hivyo wakiwa wapi? Wafanyeje na kwa muda gani? Haya yote yanamaanisha kuwa ili kufunga goli kama alilofunga Simba, timu inatakiwa kuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi. Lakini pia spidi ya mchezaji, uwezo wa kukimbia na mpira na kupiga vyenga ni miongoni mwa vitu vinavyohitajika pia. Acha tuangalie goli la Simba sasa. Hapa ni Dilunga akiwa na mpira na karibu yake unamuona NDEMLA. NDEMLA baada ya kujua kuwa wanaweza kupata goli, unamuona anaanza kutafuta nafasi pembeni mwa uwanja, huku Ajibu aliyesimama mstari wima na Dilunga naye anaanza kusogea juu zaidi. Unamuona Chama naye anatafuta eneo la kukimbilia. Katika hali kama hii, wachezaji wote wasio na mpira, yaani Ajibu, NDEMLA na Chama, walikuwa na kazi maalum. Tazama, NDEMLA na Chama wanakimbilia pembeni. Lengo ni kuitawanya safu ya ulinzi ya Kagera na kuwafanya washindwe kuwakaba. Dilunga anapiga pasi kwa Ajibu. Anafanya hivyo haraka bila kupoteza muda, huku naye akikimbilia katika eneo la katikati. Ajibu bila hiana anapiga pasi kwa NDEMLA. NDEMLA anapiga pasi kwa Chama, pasi iliyokatisha uwanja. Hadi pasi inamfikia Chama, tayari Dilunga alikwisha fika katika eneo muhimu la ufungaji, lakini Ajibu na NDEMLA walikuwa nyuma. Tazama, huyu ni Ajibu. NDEMLA yuko wapi? Yuko huku mbali tu. Na hadi kufikia hapa, Chama alikuwa na nafasi ya kupiga pasi kofi katika eneo hili na Dilunga kufunga. Kuchelewa kwa Chama na kutaka kuwapiga vyenga wachezaji wa Kagera kulimfanya Dilunga apitilize na kuwa katika eneo la kuotea na kumnyima nafasi Chama ya kutoa pasi kwake. Hivyo ilimlazimu kupiga pasi kwa NDEMLA ambaye muda huo tayari alikuwa ameshafika katika eneo sahihi. Unamwona Ajibu alipo? Ilitakiwa awepo eneo hili, japo kungetoa nafasi kwa Chama kumpa yeye pasi ya kisigino na hata kufunga. Lakini kwa sababu Ajibu ni mvivu, alishindwa kufika eneo hili. NDEMLA anafanikiwa kufika eneo hili na kufunga. All in all, goli ni zuri kweli kweli. Najua wenye VPN wapo wachache, lakini tunatosha kuisapoti SoccerData kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Lakini pia ningependa kusikia chochote kutoka kwako. Usisahau kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwa heri.